Mjumbe, kwa hiyo tukio lilotokea, je, mhusika anamjua? Kamanda, ndio yule pale.
Yuko pale.
Nimeitwa tu leo asubuhi, naambiwa hapa nyumbani kwangu kuna harufu kali.
Hapana, mhusika simjui, naye mjua tu ni huyu mwenye nyumba huyu hapo.
Tulichokifanya tumekimbia kumuita mjumbe.
Si ndio? Kwa sababu huwezi ukatuambia wewe hujaua na maiti imekutwa kwenye chumba chako.
Karibu dadangu.
Asante. Nyanya shilingi ngapi?
Nyanya 200, 300 hadi 500 wewe tu.
Basi niweke nyanya za 200.
Nyanya za 200 eh? Ndimu na ndimu.
Na ndimu ya 100. Sasa hata hujaongeza.
Ah, nyingi hizi wewe uzione za mchuzi mtoto mzuri kama eh.
Haya. Haya.
Dada, kwanza samani. Dadangu unakaa wapi?
Nakaa hapo kati.
Unakaa hapo kati. Ah, maana umependeza.
Asante na uzuri umechangia.
Kweli eh? Unaonekana kabisa ni mzuri umependeza. Unaitwa nani?
Naitwa Suzi.
Ah, sawa basi poa.
Haya.
Karibu eh.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Mgonjwa wako anaitwa nani?
Ah, mgonjwa anaitwa Suzi.
Anaitwa Suzi. Suzi nani?
Suzi Omari.
Suzi Omari. Anakaa wapi?
Ah, nakaa hapo Mbande hapo.
Kilitokea nini?
Tunaongea, ghafla akapata kizunguzungu na akadondoka chini.
Alidondoka ghafla. Alikuwa amesimama au alikuwa amekaa?
Alikuwa amesimama.
Sawa. Sasa tutafanya uchunguzi. Tuangalie ni sababu gani iliyosababisha mpaka akadondoka chini. Sawa? Ehe. Tukishapata uchunguzi basi tutakaa, tutaongea, tutaambia.
Okay, kwa nisubiri mama.
Hapo inabidi usubiri, maana itabidi nimwite daktari, tukae tudiscuss, tujue kitu gani cha kufanya.
Ah, basi sawa.
Sawa, eh? Kuwa na amani, mgonjwa wako atapona.
Ah, sana nashukuru.
Usiwe na wasiwasi.
Ah, sawa.
Haya.
Anaendeleaje mgonjwa?
Mgonjwa wako atabaki hapa kwa ajili ya uchunguzi. Sawa? Kuna vipimo fulani ambavyo tunataka tumfanyie ili tujue kilisababisha kitu gani. Sawa, kwa hiyo hapa atawekwa mapumziko mpaka kesho. Pole.
Nashukuru. Kwa hiyo hapa nakuja kesho.
Na kesho utakuja.
Oh.
Naona majibu yatakuwa tayari kesho.
Ah, basi sawa.
Naam.
Ah, nashukuru.
Ah, pole sana.
Ah, sawa.
Ah.
Habari yako daktari?
Salama, karibu.
Asante. Samahani. Vipi hali ya mgonjwa?
Ni nani yako mgonjwa?
Mimi ni kakake.
Okay. Hali ya mgonjwa anaendelea vizuri. Amepata tu mshtuko wa kichwa. Ila nikushauri kitu. Ni vyema ungeongea na familia yako ili kumsaidia huyu mgonjwa. Maana hili tatizo linaonekana linampata mara kwa mara. Kwa hiyo utakapoongea na familia yako utajua namna gani ya kumsaidia ili baadaye lisije kumletea madhara hata atakapokuwa kwenye familia yake. Si unanielewa?
Nimekuelewa. Ila kwa sasa siko sawa.
Ya, usijali, atapona. Ila anahitaji kupumzika tu.
Basi sawa, nimekuelewa. Mimi natoka. Basi kesho nitakuja kumtembelea.
Haina shida, usijali.
Basi sawa. Asante.